Jeshi la Polisi mkoa wa Katavi limethibitisha kutokea kwa tukio la baba kufukua kaburi la mtoto wake na kubeba jeneza ambalo ndani lilikuwa na mwili wa mtoto huyo kwa lengo la kwenda kumuombea ili afufuke. Akizungumzia tukio hilo, Kamanda wa Jeshi la Polisi mkoa wa Katavi Kaster Ngonyani amesema baada ya mahojiano na baba huyo, alisema alikuwa amelala usiku akaoteshwa kwenda kufukua kaburi la mtoto wake aitwaye Emelda Fransis ili ampeleke kwenye maombi aweze kufufuka.
Sisi katika kituo cha polisi kwa mmoja akasema, afande, huyu mtoto ni wa kwangu mimi, alifariki. Na kweli kuangalia msalaba tukakuta jina analolitaja ni kweli kwenye msalaba umeandikwa, na jina kwenye msalaba limeandikwa kwamba Emelda Francis, na ambaye ndio mtoto wa huyo mtuhumiwa. Kwa hiyo tulivyoona hivyo tukaamua kutafuta namba ya simu ya mzazi wake, hatukufanikiwa, lakini tukaamua kuondoka kwenda maeneo anakoishi. Tukamkuta babake mzazi. Babake mzazi akasema kweli mtoto huyu ni wa kwangu, akili yake sio nzuri, anaishi na mke wake hapa nyumbani kwangu. Kwa hiyo ilibidi tuondoke naye kwenda hospitali kuthibitisha kwamba kweli akili yake sio nzuri. Kwa hiyo baada ya kufika kwa daktari alituthibitishia katika vipimo, akathibitisha kwamba huyu mtuhumiwa hana akili nzuri. Kwa hiyo pale ilibidi tumkabidhi mwili wa marehemu babake ili waende wakauzike tena. Sema usiku nilipolala nikaoteshwa niende nikamfukue mtoto kusudi nimpeleke kwenye maombi. Kwa hiyo atafufuka. Yaani alioteshwa tu, hajaambiwa na mtu yoyote. Yeye alioteshwa. Kwa hiyo amelala usingizi akaoteshwa kwamba aende akafukue, na kweli akaondoka. Usiku kwenda kuondoka usiku huo kwenda kufukua ilo kaburi.
Neema Huseni, Nipashe Digital.